Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo ni inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana sasa hivi yuko kule South Africa, na sababu au dhumuni lengo la yeye kwenda South bwana Konde ilikuwa ni kitu kimoja tu, very simple. Yani Harmonize bwana ameingia South Africa kwa ajili tu ya kwenda kushoot video, lakini akiwa hapa Tanzania kabla hajaenda South ni kwamba kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kwamba ya vijana wake wale wawili, namzungumzia Killy pamoja na Cheed, kujitoa katika lebo hiyo, na wa vijana wale bwana wameenda kumshtaki Basata, lakini kwa bahati mbaya ratiba zikagongana, ikabidi Harmonize alikuwa tayari ameshakata tiketi ya kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kushuti video, na hii bwana imeleta controversy nzito sana, ambapo Basata wenyewe wamemwambia arudi hapa mapema iwezekanavyo kwa ajili ya kufanya hicho kikao na wasanii hao wakina Cheed pamoja na Killy. Hiyo ni kwa mujibu wa kesi ambayo inaendelea baada ya vijana hawa kujitoa katika lebo hiyo. So ukiachana hayo yote bwana, kitu kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba kwa vijana hawa bwana wawili hapa tunamzungumzia Cheed pamoja na Killy, kuhusiana na hiyo kesi yao bado inasikilizwa, lakini kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize yeye anaendelea kupata, tunaweza kusema kwamba hizi ni kama blessings hivi kwa namna moja au nyingine. Jamaa anazidi kuvuta mipunga, amekula madili madili manono bwana. Hivi karibuni tu tumeona kwamba Harmonize alikuwa alivyojitoa tu pale WCB, alikuwa na madili mengi sana kutoka katika sigara Sayona. Kuna sigara ilikuwa inaitwa Yes, kuna Sayona walimpa pia dili, alipata ubalozi pia wa benki kubwa tu hapa Tanzania CRDB na madili mengine kibao, lakini kwa muda kidogo sasa hivi madili yale kama vile yamepungua, lakini this time around tumeona jamaa amepata endorsement nyingine tena ya moja kati ya kampuni ya kuuza mabetri, ambapo hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, ambapo kuna watu na vyombo tofauti tofauti vya habari vimeripoti kuhusiana na hili swala, ambapo hapa ameandika kwamba Harmonize alamba dili jipya la ubalozi wa watu kutoka huko Asia. Hawa ni Wachina bwana, wauza mabetri ya magari bwana wamempa nafasi Harmonize ya kuwa kama balozi, ambapo hapa ameandika kwamba mwanamuziki na bosi wa record label ya Konde Gang Harmonize ameshare video clip inayoonyesha akiwa studio kufanya photoshoot kwa ajili ya dili jipya la ubalozi na kampuni ya Ako Battery kutoka huko China. Of course kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize amelamba dili la ubalozi wa Alkali Battery kutoka China. Mwanamuziki na bosi wa record label ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, Harmonize ameshare video hii. Ni page nyingine nayo pia ameandika the same thing, lakini pia vile vile tumeangalia kwa baadhi ya watu ambao ni wa karibu kabisa na Harmonize kama vile kina New Konde Girl ameandika more blessings, more money, the A team Konde Gang at Harmonize. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo tumemwona hata Abi Kubanga naye pia aliposti hii kuhusiana na hiki kitu ambacho kimehappen kwa Harmonize kwa baada tu ya
Lakini mimi naamini kama
kupata hilo dili. Tumeona pia hata Abi Kubanga naye pia aliposti hii issue. Bwana Abi Kubanga naye pia ameposti hiyo video akaandika tu pale kwamba bwana dili kama dili, afu akamtag pale Harmonize. Okay, ukiachana na hiyo pia vile vile tumepita katika official page ya hizo battery na wenyewe pia wameposti, lakini hawajaandika sana, hawajaweka maelezo mengi, lakini it is what it is, ni kwamba ni kweli kwamba Harmonize bwana amepata dili kutoka katika kampuni hiyo ya mabetri. Na comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ametafuta ubalozi kwa Bakhresa kakosa, sasa hivi amepata ubalozi wa mabetri ya sola, alafu watu tunanunua luku bwana. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli hakuna kumnyamazia Konde Boy, kongoja wafukuzane na upepo kama wataweza. Okay, ameandika hivyo. Kuna nadhani ni spelling error hapa, kuna sehemu atakuwa amekosea kutype, lakini kuna mtu hapa anaitwa Ismail Wahabi anasema bwana, nakubali sana mwanajeshi wetu anazidi kupambana. Atikwi_TZ anasema bwana, oho, bwana toka nimeondoka Konde Gang hajapata ubalozi wowote. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, chapa kazi Harmonize, wanavyokusema kila siku ndo Mungu anavyokujalia riziki. Huyo anaitwa Zibida 104. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, asante sana Mungu kwa kuzidi kumbariki kijana wetu. Eres Mashare anasema kwamba bwana, Maspea Ndo yana pesa sasa, sio rangi za soda, sio rangi na soda. Huyu amedondosha kama dongo hivi kwenda kwa Diamond Platinumz, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond yeye amepata ubalozi katika makampuni ya soda pamoja na makampuni ya rangi za ukutani kupaka majumbani, ambapo yeye anasema kwamba maspea kama haya mabetri na vitu vingine kama hivyo ndio yana fedha kuliko hata hayo makampuni yenye ya kuuza rangi na soda. Okay? Mtu mwingine hapa amesema kwamba Sadala yeye anatangaza rangi, ni kazi tu, ubaya kuiba. Okay? Kuna mtu mwingine anasema hamna kitu hapo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana Mwijaku huko nadhani kazi anayo. Okay, kitu ambacho nimekinoti ni kwamba watu sasa hivi wa mashabiki wa Konde Gang au wa Harmonize kwa ujumla ni kwamba wamekuwa wakimchukia Mwijaku, wamemwona kama vile msaliti. Nadhani labda yeye mwenyewe Mwijaku alikuwa anafanya kama masiara au tu kutafuta kiki, lakini sasa watu wa Konde Gang wamechukulia serious na ni kama vile wanamkataa sasa Mwijaku kwa kitu ambacho alichokifanya dhidi ya Harmonize. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Zila 457. Zila yeye bwana ameandika kwamba bwana, dili za hovyo Wahindi wakikupa milioni 10 niite mbwa. Hizi dili ni za kina Shilole na Baba Levo. Unajiita msanii mkubwa, Itel na Airtel hawakuoni wewe na wakati hizo ndo dili za mabilioni, bilioni 11 na kuendelea. Amemtag hapo Harmonize. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Don Fide amesema kwamba bwana, sasa yule ngomi sasa yule ngomi sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini amesema kwamba alitukana jana akasema kwamba miaka yaisha hujapata dili, ataweka wapi sura yake? Okay, hapa nadhani walikuwa wanamzungumzia Mwijaku kwamba alishawahi kusema kwamba miaka inazidi kwenda, Harmonize hapati madili. Sasa wanasema kwamba je, ataweka wapi sura yake? Okay. Akaendelea hapa kusema kwamba amemtukana sana Harmonize, ni kama kajaribu kusimamisha upepo. Anasema kwamba ni kumtukana Harmonize ni kama kujaribu kusimamisha upepo, ni jambo ambalo haliwezekani, itabidi azoee tu kama dawa vile. Bwana, hivyo ndivyo watu wa Konde Gang pamoja na mashabiki na wadau mbalimbali walivyozungumza au maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimehappen kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kitu cha msingi zaidi, ili uwe karibu nasi, karibu na channel yetu ya Drama TV, basi hakikisha tu una subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kwa ajili ya kupata update zaidi.